Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ajili ya dakika hizo 10 nitambue uwepo wenu wote tukiongozwa na mzee wetu Sheikh Hamid bin Sheikh Masudi wa Jongo, Mungu amuhifadhi. Siku zote ukiyaona majambo yanayofanana kama haya yanayowekwa kwa ajili ya ambao hatuwaoni kwa macho na pengine washatawafu na tushawazika kwa miaka mingi, kama alivyosema kakaangu Sheikh Hamdani, maana yake ipo sababu na zile ndizo alizozitaja, lakini mimi nifupishe, ni mtu kujitambua. Tabu tuliokuwa nayo hivi sasa ni kukosa sisi kujitambua. Na utambuzi naweza kufupisha hivi ili usipate tabu katika huko kujitambua kwenyewe. Kwanza ni kujijua wewe ni nani. Pili ni kujua lengo la hilo kuwa wewe nani. Tatu, kujua tofauti ya thamani kati ya huu ulimwengu na akhera. Ukifanikisha hayo mambo matatu, wewe tutakuweka katika fungu la watu wanaojitambua. Wewe ni nani? Upo kwa lengo gani? Na hii dunia uliokuwa nayo na akhera, kipi katika viwili hivi kwako chenye thamani kushinda kingine? Narudia kwa mara ya tatu. Tukiondoka hapa, twende tukajitambue sisi ni nani. Kwa nini sisi ni nani? Kwa sababu wako wenzetu wengi ambao nao pia ni viumbe, wana roho, wana miili, na wapo hapa kwa ajili ya malengo yao. Cha pili, lengo la kukaa kwako ulimwenguni umelijua na umelitekeleza? Ukiona Sheikh Adam tumemkusanyikia, alijijua na akalijua lengo lake, na wallahi akalitekeleza kwa kiasi alichomjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukimwona kama Sheikh Yahya aliotukusanya hapa na tumemuitikia, mimi najua watu wengi hapa hawajawahi kumuona Sheikh Adam, labda muone katika picha hizi. Hiyo picha yake, lakini yeye mwenyewe wengi hapa ukiwacha wachache tuliokuwa sasa hivi hatujamuona. Lakini nikupe siri, kwa sababu alijitambua akatekeleza lengo baada ya kulijua, akatuachia mtoto wake Yahya. Anaenda huku anarudi, na alivyotuambia njooni kwa ajili ya mzee wangu, wote tumekuja. Alwaladu siru abihi. Kwa hiyo namaliza dakika hizi, twendeni tukatekeleze malengo na majukumu tulioletewa hapa ulimwenguni. Wewe ni nani? Ni binadamu, sawa. Lengo lako fundi cherehani, katengeze vizuri vizibao vya watu, kanyooshe vizuri kama wewe mpiga pasi kanzu za watu, kajenge vizuri kama wewe ni fundi muwashi majumba ya watu, kafundishe vizuri kama wewe ni mwalimu watoto wa watu, katibu vizuri kama wewe ni daktari afya za watu. Hayo yatakutosha wewe. Sisi ukiondoka tutakutaja tu, tutakutaja tu.
Lakini ukikosa hayo, baada ya kuwa hujajijua wewe ni nani, ukaona wewe na paka ni sawa sawa, basi kama paka anavyozikwa akatupwa, na wewe utatupwa. Haitosaidia kuzikwa Mwenye Mkuu wala kule Kisutu, haitosaidia. Itakuwa wewe na alizikwa mbali sawa sawa tu, haitosaidia kwa sababu ulijiweka nafasi ya nyau, kujiweka nafasi ya binadamu mwenye malengo anayotakiwa utekelezaji. Lakini cha mwisho, lazima ukajue dunia hii na akhera kipi kina thamani zaidi kwako. Mtihani tuliokuwa nao sisi bwana, tunaiona dunia ni zaidi ya akhera, na ndio maana kila tunachokifanya, kila tunachokifikiria, kila tunachokilenga ni kwa ajili ya huu ulimwengu tu, watu watuone, watu watutaje, watu hivi hivi. Hata hapa kama umekuja kwa ajili ya nione Sheikh Yahya Vumbi, ushafeli full completely. Atakuona, atafurahi, mambo yako ataisha hapa hapa. Kule akhera hakuna. Tanguliza akhera katika kila kitu, kingine kifanye ni sababu tu. Kingine Sheikh Yahya ni sababu ya sisi kupata akhera yetu. Cha mwisho kwa umuhimu, jana nilisema kule Shakikai, namaliza Sheikh Mziwanda, jamani, dunia inafika mwisho huku, na tumeona na tumeyasikia yaliyotokea baada ya kupoteza ndugu yetu Sheikh Muhammad Idi Muhammad Azigwi. Mimi ndugu yangu sana, ikutoshe nimelala naye kitanda kimoja miaka 13. Kitanda kimoja cha kimadrasa miaka 13. Juzi baada ya kufa kwake, mimi nilichukua picha tuliopiga 1986 nikairusha mtandaoni baada ya kuicrop, kisha nikaiachia, nikaandika pale chini, sikiliza hivi, nikaambia Mungu akurehemu ndugu yangu, hakika umetekeleza tulichotumwa na mwamba, tangulia na sisi tunakuja. Kisha nikaituma. Wengine mpaka leo wananitumia mimi ile picha kwa kudhani imetolewa huko. Jamani, ninayo mie mwenyewe kwenye simu, nimeituma mimi. Sipate tabu kunirushia, ione tu alafu iache. Lengo langu kuonyesha miaka hiyo tulikuwa vile, leo niko hivi. Katika watu walioumia kwa kifo kile, mie nasema kingine cha ajabu, usisikitike, mie ndo nilomkutanisha na marehemu Sheikh Juma wa Mnyamani. Mimi Sheikh Ale nakumbuka Sheikh sasa mie jamani, Sheikh Muhammad Idi Muhammad akija hapa miaka ile ya 90 alikuwa na kaka yake baba mmoja, baba akikaa Manzese Msufini, chumba hiki kimoja, akilala tena kwa mzee Alhadi na Bikijakazi Magomeni na mimi kitanda kimoja. Baadaye mji ukawa tena lazima tuingie hivi, huyu atoke huku. Watu wazima hawa wanasema utoto mwana makusanya, ukuu mwana matawanya. Mkiwa watoto mnakuwa kitu kimoja, mkiwa watu wazima mnatawanyika. Huyu yuko Kariakoo, mwingine yuko Lamu, mwingine yuko Manzese, mwingine yuko wapi. Ndiyo hali ya dunia ilivyo. Utoto mwana makusanya, ukuu mwana matawanya. Ndio maana kuna watu wewe umemaliza nao primary, hujaonana nao miaka hiyo mpaka leo. Juzi nimekuja huku Buguruni, tangu nilipomaliza Uhuru Mchanganyiko miaka ile, nimekutana na kijana mmoja Hamisi. Hebu simama kidogo Sheikh Hamisi Kikopa, simama. Sheikh Jongo, kwa faida yako, mimi na Sheikh Hamisi Kikopa darasa moja la kwanza mpaka la saba tulikuwa B, kutwa tukipigana na huyu. Alikuwa na dada yake anaitwa Mariam Kikopa, Mungu amrahamu. Nasema haya kuonyesha umji wangu Dar es Salaam, Sikubahatisha. Nilikuja huku juzi nikakutana na Salum Jiwe. Alikuwa Buguruni.
Mwenzangu ndio hiyo ukuu mwana Matawanya. Mimi nimetoka Kisheshe, yeye katoka vingine. Alikuwa ananingojea kwenye gari, wakina Sharifu anamfukuza. Nikamwambia muacheni, amumjui, mimi namjua. Nikaingia naye kwenye gari tukatoka. Sasa tufike pahala tujue kwamba Sheikh Mziwanda leo tuko pamoja, lakini tutaachana tu. Ahbib habibaka yauma ma asa an yakuna baghidhaka. Hapa tuwe wengi wa kusameheana, wengi wa kudhaniana wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu minkum.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.